Nne hapo tukamalizie hizo.
Kwa hapa nyumba inakuja ni nyumba gani?
Kuna nyumba ya kijana mmoja ambaye alikuwa baba yake alishafariki, lakini yeye yupo pale.
Hii ndio nyumba namba 35.
Sasa mnyewe mtajua kama ni kijana kuna sasa
Vipi tena?
Huyo vipi tena?
mtanisamehe kwa sababu wananchi wangu wamezoea kusukumwa kama ng'ombe. Sasa
Yaani inaone mwingine.
Wewe vipi tena?
baba, mguu wako sasa tumemkuta kijana mwenyewe ndio huyu.
Yaani huyu analeta yale mambo kama ya
Mguu wako.
Ndio mimi nashangaa habari hizi.
Buguruni. Sasa inashindaje uwezi ushindwe kwa control watu wako?
Nisameni mimi jamani. Karibuni, kijana mwenyewe ni huyu na
Kijana, usipotezeane muda bwana.
Ngoja. Mguu wako, karibuni.
Kijana baba.
Baba, ujio wako.
Okay, wewe kijana, hamna muda wa kupoteza. Fanya hivyo.
Kijana, mimi na afisa majengo tumetoka serikalini huko kwa ajili ya kuja kukusanya kodi hizi.
Umekuja kuchukua kodi.
Tunapita kila nyumba leo, tuna zoezi letu ndio hilo. Tunakusanya kodi kila nyumba. Kwa hiyo kama unavyoona, mama mkipigiwa simu moja ofisini hamtaki kuja.
Hawaji.
Kwa hiyo mnaonekana viburi, nyie ndio jeuri. Kwa hiyo leteni kodi zetu hapa.
Na uzembe wako mjumbe.
Sisi tumalize mipango yetu hapa tufanye mambo mengine.
Alafu unaonekana kiburi sana.
嘿嘿，真正是种啊！
Ha?
Si Mchina?
Mtoto wa mzee Makame, baba yake nimesoma naye darasa moja.
Mtoto
Makame vipi? Nimesikia Kichina hapa, ina maana masikio yangu Muona mambo hayo?
实力金中中，
Mjumbe.
小姐啊，小一，
Jamani, unajua lakini mimi nilikuwepo kwa sababu mimi kazi yangu nimemaliza.
Ulikuwepo vipi mjumbe?
Ah bwana, nilikuwepo. Nilikuwepo mimi. Nilikuwepo.
行小什么？
Msampanga. Ishi mimi nilishika.
Basi kusanya kodi tuondoke hapo kijana.
还吃用，
Ofisa China, udaiwi kodi baba.
行就忙忙爽啊，就是了吧？
Kusanya kodi.
Wewe nakusanyaje kodi kwa mfano? Wewe mbona uende kukusanya kodi? Kwa mimi wewe.
Kijana.
就直接成了，
Wewe, hebu niache.
小事小就嘛，就讲了。
Shenzi, mimi ndo mchina mwana wangu, pumbavu.